Kubwa ni kwamba ndugu zangu, mimi nimefurahi kuja hapa Kigamboni. Nimefurahi kuona Kigamboni inaendelea vizuri. Nataka niwahakikishie ndugu zangu wana Kigamboni, tumekuja. Tunataka tubadilishe maisha ya eneo hili la Kigamboni. Mmeteseka siku nyingi. Kila siku ni kubeba viazi kupeleka Dar es Salaam. Kila siku ni kubeba minazi kupeleka Dar es Salaam. Tunataka sasa serikali wabebe huku huku Kigamboni. Na ndio maana tumeamua miradi hii kuishughulikia kikamilifu kweli. Ninashukuru jengo la jiji la manispaa limekamilika. Ninashukuru jengo la mkuu wa wilaya limekamilika. Lakini ninavyoona hapa hakuna nyumba za wafanyakazi. Ninafahamu palikuwa na mpango wa kuangalia angalia nyumba za NSSF. Waziri yuko hapa, nina uhakika ameshapanga hiyo mipango. Nataka wafanyakazi, hasa wajumbe wote wa kamati ya ulinzi na usalama wakiongozwa na mkuu wa wilaya. Huwezi ukawa unafanya kazi Kigamboni unakwenda kulala Temeke au Kinondoni. Lazima sasa ndani ya wiki hii muhamie kukaa Kigamboni, ili wananchi wanapowatafuta kwa shida zenu wawakute Kigamboni. Na zile nyumba zilizokuwa za NSSF ni nyumba za serikali. Yale mabloko mlioyatoa muyatoe bure. Kwa hiyo watakaa wafanyakazi hawa kwa mwaka bure, si hapo? Kwa hiyo leo tukimaliza kikao hiki mkawaonyeshe. Hatuwezi tukawa tunakaa na nyumba za NSSF au za wizara ya Mheshimiwa Mhagama hazina watu, wakati wafanyakazi wa wilaya hii mpya hawana mahali pa kukaa, wakati serikali ni moja na wote ni wajumbe wangu wa baraza la mawaziri. Kwa hiyo baada ya hapa hakuna cha kuzungumza, tunauza, tunauziana. Kama kuna matatizo mtanifuata mimi. Kwa hiyo wafanyakazi wote, Mheshimiwa DC najua umenisikia, viongozi wengine wote ya OCD, DSO, DASI, sijui nani nani wa mgambo wa wilaya, sijui nani, mnajuana ninyi. Ndani ya wiki hii mwe mnalala Kigamboni, mnamkia Kigamboni, wake zenu Kigamboni, washikaji wenu Kigamboni, marafiki zenu Kigamboni. Kigamboni oye! Kigamboni oye! Kigamboni oye! Lakini kwa wakati huo huo, Waziri wa TAMISEMI, tafuta bilioni 2. Bilioni 2. Mtafute eneo jirani na ofisi ya mkuu wa wilaya, mahali popote zianze kujengwa hizo nyumba za serikali, ili baadaye watatoka kwenye nyumba huko ziliko za NSSF waje wakae kwenye nyumba zitakazojengwa hapa ndani ya eneo hili. Kigamboni oye! Na kandarasi mtakaye mpa kazi, kama najenga nyumba 10, kama najenga nyumba 20, ndani ya miezi 6 au amemaliza kujenga. Kila kitu kinawezekana kama pesa ipo, mchanga upo, matofali yapo, mainjinia wapo. Kwa nini msubiri mpaka mwaka mzima? Na katika mipango yenu msiweke 10%, kwa sababu leo nilipokuja nimepata harufu mbaya kidogo, na inawezekana mkairekebisha mapema. Mnataka kujenga jengo La mutuary